Nimependa jinsi ambavyo Kipande ya Levis alivyokuwa na katika mbuno kwenye stage pale yani. Yaani sisi tumemtoa Paris bana, sikiliza mzazi. Wewe dondoka hapa Bongo tuimbie tu vizuri kistaarabu watu wa enjoy. Sasa Kipande akaanza katika mbuno mzee wangu yani.
Sasa ule ndo ustaarabu wenyewe. Vibes, vibes, vibes.
Oya, hapo mtoto Kiki uko hivi tu na selfie zake video kama zote yani.
Ah, tafanyaje vile?
Vitu vikali mkononi yani.
But wewe, mmoja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimenotice sana kwenye ile show, sio siwezi nikasema kama ni kitu kibaya, lakini nafikiri ya Levis pia alikuwa anajaribu sana kusoma mchezo wa Bongo uko vipi.
Oh yeah.
Yani once akipanda kwenye stage hapa Bongo, ngoma ipi ambayo akiplay itakuwa ni poa sana, watu wengi wataruka nayo. So yeye bwana of course alijitahidi kucheza na vibe la watu kwa sababu kama ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania, I hope kuna vitu atakuwa amejifunza. So next time akija itakuwa the best zaidi. Ile ilikuwa ni best, lakini akija inaweza ikawa ni the best zaidi kwa sababu unajua mna kitu kigumu sana kama kuperform ngoma ambazo watu wengine hawaelewi maana yake, hasa kwenye lugha ambayo yeye anaitumia.
Yeah.
Unajua watu wengi kibongobongo tunaweza tukasema kwamba tumezoea sana Kiswahili, Kiingereza pia tunaweza tukakisikia, lakini kwenye ile lugha amapiano pia the same same, wengi wanacheza kwa sababu ya beat tu, lakini kwenye ngoma kama zile za kwake ya Levis kidogo kulikuwa kuna ugumu fulani. So big shout out sana kwake kwa sababu alikuwa amejitahidi sana kucheza na vibe la watu ambao walikuwepo. Nilipenda sana the way ambavyo alisoma mazingira akaona kwamba aha, kwa hiyo kumbe yani kuna ngoma fulani inabidi ndo niziweke mwishoni mwishoni ili pia watu waweze kubeng nazo.
Kumbe inatakiwa iwe hivi.
Ilivyopigwa Kachwa ilikuwa ni noma sana, na kuna ngoma ambazo alikuwa anaimba live na kuna ngoma nyingine ambazo alikuwa anafanya playback. Nyingi ambazo alikuwa anafanya playback ni zile ngoma ambazo kwa huku kwetu Bongo sio ngoma maarufu sana, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo kwa huku kwetu ni maarufu sana. Ukiongelea ngoma kama Nakati, sijui Mbangute na hiyo Kachwa pamoja na ngoma nyingine, hizo ndo ngoma ambazo kidogo kwetu huku ni maarufu. Kuna ngoma nyingine ameimba na KO na sola tu na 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 tu na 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 tu. Ah, bwana, hizo ni ngoma ambazo vibe lilikuwa ni la juu kinoma noma. Big shout out sana kwa DJ Stocky, naye pia alifanya wonders sana kwenye stage. Big shout out sana pia kwa Oscar MBO, alivyopanda ilikuwa ni noma. Oscar bwana, mimi nilipenda. Unajua hakupenda mwembe nyingi. Alipofika alikuja kukaa tu VIP. Wala hakutaka kukaa backstage. Alisema "Ah, hawa ni wananchi wangu na wamekuja kwa ajili yangu, sasa lazima na mimi nikae nao." So akapita ile sehemu ambayo alikuwa amekaa ndugu zetu wa General, then akaja mpaka kwenye sehemu ya VIP akakaa fresh, aendelea kupiga masanga. Baada ya hapo muda wa kwenda kwenye stage ulipokaribia akatoka tena kuelekea kule. Unajua there is no surprises kwa sababu tunajua uko hapa. Kwa kaa na wananchi wako, have fun, baadaye nenda ka perform. Ndio kitu ambacho yeye alikuwa amekifanya. So ilikuwa ni kitu poa sana. Watu walikuwa wanatoka sehemu ambazo wamekaa wanaenda bwana, tunaanza kupiga picha na nini, kwa walikuwa wanapiga picha. Yani si unaelewa, ni ilikuwa kama watu fulani ambao mmekuja pamoja na mnatakiwa kuvibe pamoja na kila kitu kiishe hapo.
Yeah.
And big shout out sana kwa DJ Gibbs, alifanya wonders kinoma noma. Big shout out sana kwa Saholi kwa sababu alikuwa anaamsha sana popo. Time ambayo Oscar Mbio anafanya performance, time ambayo pia DJ Stocky alikuwa anafanya performance, ni mtu ambaye alikuwa nao yani sambamba katika kufanya hyping na nini. So unajua tena kibongo bongo kuna zile mapiano nyingine waga ziendi hivi hivi bila hyping, kwa sababu kwa huku kwetu unajua mara nyingi watu wengi hatujazoea performance ya DJ peke yake.
Yeah. True.
Yani DJ akiwa anapiga mziki tu then papo kimya, watu wengi waga hatuelewi hiyo.
Yes.
So alipopanda Saholi alifanya wonders sana. So big shout out sana to everyone ambaye alikuwa ametokea pale Superdome kwa ajili ya kusupport Spin Factory.
Yes, bani nimemvutia Ng'ora Shumensa. Unajua zile?
Yeah.